Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Imeelezwa kuwa moja ya sababu na kichocheo cha maendeleo ya ukuaji wa mji wa Singida vijijini ni upimaji wa ardhi na uandaaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi kutokana na kuchochea ongezeko la mapato ya ndani ya halmashauri. Huyu hapa ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Singida vijijini Esther Anania Chaula akieleza namna ambavyo wao kama halmashauri wanavyotarajia kuongeza kiasi cha ukusanyaji wa mapato ya halmashauri pamoja na kuinua hali ya maisha ya wakaazi wa Singida kama matokeo ya zoezi hilo.
Katika vijiji ambavyo vimefanyiwa mpango bora wa matumizi ya ardhi inahusisha pia vijiji vitano ambavyo vinazunguka msitu wetu mkubwa wa Mgori, ambao msitu huu una ujumla wa hekta 39,000 na tunautegemea sana na tunahitaji ufanyiwe uhifadhi na wananchi waweze kuhifadhi msitu huu. Kwa hiyo baada ya kufanyika kwa zoezi hili, msitu ule sasa una jumla ya vijiji sita na vitano tayari vimeshafanyiwa mpango bora wa matumizi ya ardhi na eneo hilo la msitu limetengwa. Kwa hiyo tunaamini hilo litasaidia uhifadhi wa msitu na itaweza kutusaidia kwa sababu tuko katika utaratibu wa kuanza uvunaji wa hewa ukaa na kuweza kufanya biashara hii ya carbon ambayo ina fedha nyingi. Na halmashauri ya mfano ambayo tunaitumia ni halmashauri ya Tanganyika, ambao wao sasa wanaweza kuingiza zaidi ya shilingi bilioni 6 kwa mwaka kutokana na biashara ya hewa ukaa. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ya vijiji ambayo vimefanyiwa kazi, tunaamini kwenye yale maeneo ambayo yametengwa kama misitu na maeneo tengefu itaweza kusaidia sana kupata kiasi hicho cha fedha. Na kwa mujibu wa mikataba ya hewa ukaa, asilimia kubwa ya fedha hii inarudi kwa wananchi wa yale maeneo husika. Kwa hiyo ukuaji utakuwa ni mkubwa sana, ukuaji wa miji, lakini kupandisha hadhi ya maisha ya wananchi wa maeneo hayo husika. Zoezi hili limetusaidia kutatua migogoro katika vijiji 20 vyote ambavyo vilikuwa vimeingia kwenye mpango wa safari hii. Kwa hiyo wito wangu, tuombe ikitokea tena basi vijiji 12 vilivyobaki viweze kukamilishwa.
Hii ni baada ya wataalam kutoka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi Bora ya Ardhi kukamilisha kazi ya uandaaji wa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji 20 vya halmashauri ya Singida vijijini na kufanya vijiji 12 kubakia katika halmashauri hiyo yenye vijiji 84. Akizungumza mara baada ya mkutano wa uwasilishwaji wa mapendekezo ya matumizi bora ya ardhi katika kijiji cha Ikhanogwa, afisa mipango miji mwandamizi kutokea Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi Samora Makoi amesema miongoni mwa changamoto walizokutana nazo ni kushindwa kuwafikia wananchi wote na kuwa malengo aliyokusudia kuja kuyatekeleza mkoani Singida yametimia kwa zaidi ya asilimia 80.
Malengo ambayo tulitarajia kwenye zoezi hili naweza nikasema tumefikia malengo kwa asilimia 80. Unajua zoezi kama hili linahusisha jamii, kwa hiyo huwezi kufikia watu wote. Kwa wale ambao tumeweza kuwafikia kwa kiasi kikubwa, tumewapa ujumbe, tumewaelimisha kwa ujumla, wamepanga mpango wa matumizi ya ardhi ya kijiji chao kwa kushirikiana. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa hapo tulipofikia tunaweza tukasema tumefikia asilimia 80 kwa sababu wametupa ushirikiano wa kutosha. Ukiangalia mahudhurio ya halmashauri ya kijiji kwenye zoezi hili kwa ujumla zaidi ya wajumbe 23, kwa asilimia unaweza ukasema ni zaidi ya 80. Lakini pia kwenye mikutano yetu tuna mahudhurio ya wananchi zaidi ya 300. Pia sisi tunaona ni lengo kubwa tumefikia. Kwa hiyo unaweza kusema tumefikia asilimia 80 kwa huo mwitikio wa wananchi. Lakini wameweza kuainisha vyanzo vya maji na wameviwekea mpango, wamepitisha pia na sheria ndogo kwa ajili ya kusimamia vyanzo vya maji. Walikuwa wanalisha kiolela, hawana maeneo maalum kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Wametenga maeneo saizi rasmi kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Lakini pia ujenzi ulikuwa unaendelea kiolela, ujenzi ulikuwa unaongezeka pia kwa kufuata maeneo mengine ambayo ni ya kilimo, ila sasa wamepanga maeneo maalum kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo maeneo hayo Watakaa kwa pamoja na huduma za jamii zinaweza zikawafikia kirahisi, ikiwemo umeme, maji pamoja na miundombinu mingine ya kijamii na kiuchumi kama barabara pia.
Shamim Hoza ni kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Singida, amesema kutokana na ukuaji wa mji umepelekea uzalishwaji wa vijiji vingine vinne baada ya vitongoji kukua, na wao kama idara ya ardhi mkoa wa Singida wanatarajia kukamilisha upimaji na ugawaji wa hati miliki za kimila katika vijiji hivyo.
Vijiji vinne ni vijiji vipya ambavyo vilizaliwa baada ya vitongoji kukua na vikapata hadhi ya kijiji. Kwa hiyo tunategemea katika mwaka huu wa fedha kwa upande wa Singida DC tutakuwa tumekamilisha upimaji wa vijiji vipya vinne na tutavipatia hati ya kijiji ili na wao waweze kunufaika na kuwa na cheti cha kijiji, kwa maana kwamba baadaye wananchi wale wataandaliwa mpango wa kina wa matumizi ya ardhi kwenye ardhi zao, ili tuandae CCRO kwa wananchi wetu, kwa maana ya kwamba CCRO ni hati miliki za kimila, ili waweze kuzitumia katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo kama vile mikopo katika taasisi mbalimbali za kifedha. Sisi ni wataalamu, hatupaswi kupiga siasa. Tunatakiwa tubaki kwenye misingi yetu ya utaalamu, tusimamie sheria, tusimuonee mtu wala tusimpendelee mtu. Mwenye haki apewe haki yake, ambaye hana haki apewe, aelezwe.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.